Vita vya Erdogan dhidi ya riba. Rais Recep Tayyip Erdogan aapa kumaliza janga la riba, huku Benki Kuu ya Uturuki ikipunguza kiwango cha riba kwa pointi 100, hatua iliyofanya thamani ya lira ya Uturuki kuporomoka na kupoteza asilimia 25 ya thamani yake dhidi ya dola ya Marekani kutoka lira 9.8 hadi kufika lira 18.4 na hatimaye kusababisha mfumuko wa bei na bidhaa kupanda kwa kasi, jambo lililosikitisha Waturuki na kufanya wengi kupoteza thamani ya mishahara yao, ila wapinzani wake wa kisiasa wakifurahia na kutumia mgogoro huo wa kiuchumi kama fursa ya kumkosoa Rais Erdogan. Licha ya hayo, rais alionekana kuwa thabiti na kusisitiza ya kwamba kamwe hatobadilisha msimamo wake na kusema kuwa riba ni haramu kulingana na sheria ya Kiislamu, huku akionekana kuwatuliza raia wake. Aliwasihi wavumilie na kuwahakikishia kuwa kiwango cha ubadilishaji wa lira kitashuka hivi karibuni, huku bunge la Uturuki likipitisha mswada wa nyongeza ya mshahara wa chini kwa asilimia 50. Rais akiendelea kusema, tutakabiliana na ongezeko la bei kupitia ajira, uzalishaji na uwekezaji, na mwishowe tutaibuka washindi katika vita vya uhuru wa kiuchumi. Muda mchache tu baada ya hotuba ya rais kutangaza utaratibu mpya wa kuimarisha lira ya Uturuki, lira ilishuhudiwa kupanda thamani kwa asilimia 33 dhidi ya dola ya Marekani kutoka lira 18.4 hadi lira 11, jambo lililowashangaza wataalamu na wachambuzi wa uchumi, nao Waturuki wakionekana kupanga foleni kuuza dola ya Marekani na kununua lira ya Uturuki, wakifurahishwa kwa kurudisha lira thamani yake. Naye rais akionekana kufurahishwa na raia hao kuitikia mwito wake, akiwahakikishia kwamba tumekaribia zaidi kuliko hapo awali lengo letu la kuifanya Uturuki kuwa miongoni mwa taifa 10 ya juu kiuchumi duniani, akisema mauzo ya Uturuki ya nje yamefikia jumla ya dola bilioni 221 kwa mwaka, nayo ni kiwango cha juu kabisa katika historia ya jamhuri. Tunachotaka ni kuhakikishia kuwa nchi yetu inaendelea kukua kupitia uwekezaji, ajira, uzalishaji na mauzo ya nje. Akimalizia kusema akiba iliyoko Benki Kuu inazidi dola bilioni 115 na hatuna deni kwa shirika la fedha la kimataifa. Kwingineko, wapinzani wake wa kisiasa wakionekana kukosa mwelekeo baada ya kuwa wametumia kuanguka kwa lira kama kisingizio cha kuitisha uchaguzi mapema, wakidai Erdogan ameangusha uchumi wa nchi hiyo.